His dad might notice. Huyo akamuuliza, "Which dad? And I'm the dad." Au ule ndio alimwambia, "Which dad? And I'm the dad."
You sure mimi ndio Baba Lewis?
Kwani wewe ujue ndiye Baba Lewis? Hebu tuende.
Ndiye ameandika hii. Ndiye ameandika hii. Nakuuliza, ndiye ameandika hii.
Siendi.
We. Sicheza na mimi.
Siendi.
Takugoga.
Siendi. Nasema siendi.
Zangi yake.
Kuna kitu sielewi hapa.
Nini hiyo mama?
Umekuja pale mkaniambia nyinyi ni wasako. Saa hii mumekaa hapa chini umeanza kuniambia mambo ya media, mambo ya nini sijui. Nyinyi mnakaa wakora ama nyinyi ni wakora ama mmekujia watoto?
Watoto gani sasa?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Bilioni hii. Hapa hiyo.
Ushawahi kujanga huku tena?
Hmm?
Inaonekana ushawahi kuja huku. Nagonga na fujo.
Sinaambia nitulize hasira bana.
Hasira si mzuri. Hasira inakuanga.
Kwa sawa, kwa sawa. Hodi. Kuna mtu?
Lakini sinaona mlango haijafungwa.
Hodi hodi. Wa. Oh, habari gani? Pole kwa kusumbua. Yes.
Habari madam?
Salama.
Yes.
Naulizaje? Huko ndio kwa Lakim?
Eh,
Elda Kimani.
Ni hapa.
ni hapa.
Ah, oh, okay. Oh, sasa imagine tutasahau kusika namba yake ya simu. Lakim wanga anatuhudumia huko kwa sako yetu. Sisi tunakuanga na hii sako inaitangwa Elikana. Na sasa kuna kazi tulikuwa tunataka kumpea kidogo juu tununua mabasi zingine mbili huko. Sasa sijui kama tunauliza kama ako.
Elikana ya wapi?
Ili kana hapa tu na Nairobi kutembea huko Nakuru hivi tu.
Elikana ni kubwa.
Mshaihubiri na yeye tena?
Hai, si anakuanga. Si guy. Ama huku sio kwa Kim nini tumekosea?
Hapana, mjakosea, nauliza tu.
Ai, si unajua tu kama wewe ni bibi yake ama kama wewe ni bibi yake, si unajua tu wanga tu unafanya kazi ya kuhubiri.
Hayuko, ametoka kidogo.
Alitoka saa ngapi?
Alitoka kitu saa 4 hapo, saa 5.
Asubuhi.
Eh.
Okay.
Na kurudi?
Kurudi sijui, hajulikanangi atarudi saa ngapi.
Na anaweza kaa?
Hapo ndipo nakwambia sijui. Eh.
Tutafanyaje?
Sasa juu labda tuambie.
Ilikuwa important sana.
Sio ile sana.
Lakini ni important juu ni deal ya pesa. Unajua kuna na basi walinunua kampuni ambayo anafanya. Mimi nakuanga ni kama wakili wa hiyo kampuni. So tulikuwa tumekuja tu kuangalia mtu mwenye anaweza kuwa na hubiri hubiri kwa hiyo basi. Yes.
By the way, huanga na hubiri nini kwa sana. Sasa ndio sasa tumefikiria. Na tumeulizia uzia tu huku ndio sasa tukajua huku kwake. Na kama sijui
Anakaa sana.
Labda tu tuingie tumjaribu, tuone ama atakuja saa hii.
Ni vizuri kupatiana opportunity, kupea watu opportunity because you never know ako na nini. Unajua tunaweza kuwa ni sisi tumeleta bahati kwa nyumba yako.
Eh. Haya.
Wewe ni sister yake ama wewe ni nani?
Ah, mimi ni bibi yake.
Oh, pole pole nimeuliza inakaa nimekosea.
Nini?
Ah, unajua Ah, mimi hata sijai muona.
Nakaa mdogo kumshinda.
Mimi hata sijui anakaa aje.
Oh.
Nimeuliza vibaya.
Wacha hizi zako.
Sawa, karibuni.
Okay.
Ya tuingie. Asante. Wa wa wa.
Hodi hodi hodi. Wow, kuna nyumba nzuri.
Asante.
Kwa mzee wa kanisa lazima kuwe smart.
Yes.
Sasa isikoaje?
Sina maneno.
Aha.
Eh. Mimi yake sikuwa nimepika kachai, nilikuwa nataka kutoka niende kazi.
Hata ile tu umetaja hivyo, nikusumbue tu kidogo unisaidie maji ya kunywa.
Ehe. Nataka maji ya kunywa. Sawa.
Hii story naona sasa nitaianzia wapi wewe?
Ndipo tu mjanja. Huyo madam anaonekana ni madam wa kuelewa. Sitaki ajue tunamrekodi.
Sasa nyang'anywa bibi wewe.
Siongea sana na nguvu. Kwanza
Hawezi nisikia si yako huko ndani. Kuna kitu inakuanga ba.
akijua mambo ya ati tunaongea mambo ya kurekodi bibi na wale wa itakuwa mbaya sana.
Yeah.
Ami usinipe maji, nilikuwa niko sawa.
Mhm. Sawa.
Kwa nini unijui na mimi huyu mtaa?
Ah, mimi sikujui.
Ai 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 ai.
Eh.
Eh.
Yeah. Na mbona ule amesimama pale? Mbona asiketi?
Huyu anakuanga hivyo.
Ehe.
Most of the time hapendi kukaa, tunapenda tu akisimama hivyo because unajua kuna watu wanakuanga na option mingi.
Ehe.
Yeye anapenda kukaa tu hapo kwa mlango.
Okay. Ehe.
Hana mambo mingi. Usishtuke hata na uone. Na alafu utuamini.
Ah.
To trust.
Sawa, acha nijaribu tu.
Kwani utuamini?
Najaribu jaribu.
Okay.
Eh.
Yes.
Yeah.
Sasa sijui iko aje. Umeniambia kai sana. Si ndio watu mtu.
Sasa sijui, labda tujaribu kumpigia tuone ama atakuja saa hii.
Kwanza usimpigie simu.
Ndio, lakini mimi naona sijui apigiwe ama tufanye nini? Nini? Tungejaribu hata kama kumpigia simu. Sijui tafanya. Unajua kwanza huyu madam atuamini. Not even.
Aka tuamini bwana mimi tu tumechoka kwa hiyo barabara.
Acha nijaribu kidogo. Nakuja.
Oh.
Pole pole. Hai bro.
Story utaipeleka aje, utaanzia aje?
Hebu sasa niambiaje? Si unaona kwanza huyu nini? Msichana mchanga.
Kuna msichana mdogo sana.
Bibi yangu sasa wanaulizana nini?
Mimi nataka kuona huyo elder kwanza nione anakaa aje.
Bibi yangu anaulizana nini? Kuongea ukweli. Ni vile tu unaamini mwanamke unamweka kwa
Hii kesi tu kitu moja naweza kuambia tu. Kama sasa si unaona ameenda kumpigia simu. Kitu tu naweza kuambia ni hebu jaribu kuambia Mungu akupatie wisdom. Unaona hekima?
Hai.
Hekima ni ya muhimu sana kwa hii kesi. Usipokuwa na hekima inaenda kuwa mbaya sana. Mbaya sana.
Unajua kuna kitu kingine inakuanga stress baba. Ile tu unakaa na bibi yako miaka 7 na kumwamini kwa kitu.
Yeah. Tena anakufanyia hizo vitu zenye amefanya.
Sio text ulisoma? Si ulisoma?
Ulisema ya.
Hebu niambie.
Kwani madam ameenda kufanya nini?
Si nimesema naenda kumpigia simu, sijui kama hakuna network kama ni aje. Hai. Kuna kitu mimi nataka. Ile tu tuliongea. Nataka nijue ninalea mtoto wangu ama mtoto wa huyu church elder.
Na ukijua si wako utafanya nini?
Maji sasa sijui kama hiyo utani advice baba.
Sasa kuna
Juu kuna kitu kingine inaweza kuwa gumu.
chances za huyu mtoto umemjua kutoka akiwa mtoto mdogo, si ndio?
Kwa nini nasema ati ni mtoto wangu? Sema mjua akiwa tu kwa tumbo ya mamake.
Nimeongea na yeye.
Okay.
Akasema nakuja though akuja saa hii. Nimejaribu kumwambia mko na mambo mzuri yake.
Oh.
Okay. Sijui tumesema nijui.
Sikujui. Si umeniambia wewe ni wa sako, sasa sikujui.
Hai, kwani wewe uendangi hii PCA?
Naendanga hiyo.
Na hujui Mama Lewis huyu wale Zujeli?
Namjua, tunashiriki na yeye.
Kai.
Tunaenda mambo ya mama na yeye.
Si mimi ndio bwana wake.
Ah, wewe.
Ndio.
Ah, simjui. Na unaendanga kanisa?
Ai, sasa unajua mtu akiwa kwa nini hivi hivi inakuwa sasa
Nikwambia watu wengi wataishi kuuliza kama unaenda kanisa. Acha kuambia Peter, church ni kitu poa sana. Kanisa. Kanisa ni unasikia hata huyo anakuuliza aje kama unaenda kanisa.
unajua sana hiyo time bana.
Time ya nini?
Unamjuaje wewe?
Tunashiriki kanisa na yeye, tunaendanga hizi chama na yeye, so tunajuana.
Na hujui bwana wake?
Simjui. Ungekuwa unakuja kanisa ningekuwa nakujua tu.
Chama gani hiyo mnaendanga naye?
Ya church fellowship hizo.
Oh.
Oh. Sasa ni vizuri hivyo. Na ni pole na ni vizuri. Na ile kitu nimesema niseme pole. Sisi sio watu wa sako. Kuna kitu imebidi tutafute bwanako. Na ile kitu imefanya tutafute bwanako. Umeniambia unajua Mama Lewis, mnaendanga church pamoja.
Sema wanaendanga the same church.
Najua Mama Lewis.
Mnaendanga the same church.
Hata kuna chama ya huku kwa kijiji tunaendanga na yeye ya masahani, na niko na sahani zake huku, nilikuwa nimekosa moja. Nimepata, hata nilikuwa nimpigie nimwambie akujie, ama hata ni umefanya vizuri utaenda naye.
By the way, sahani siwezi beba.
Ni sahani za nini? Kuja kubebesha mzee.
Yeah.
Mzee amekataa kubeba sahani.
Amekataa. Haina shida.
Oh, ulikuwa umnunulie sahani ama zilikuwa za nini?
Tunakuanga na chama ya kijiji ya masahani.
Okay.
So nilikuwa nimemuomba, zangu hazikuwa zimetosha, nilikuwa na wageni.
Okay.
Ni sawa. Anaitwa Mama Lewis na ni mzuri sana. Ni bibi yangu. Lakini jana kuna kitu ilisababisha tu kidogo. Si unajua, sijui kama huanga anakuambia saa zingine wanaendanga kibarua na bwana wake. Ama hiyo huanga hamuongeangi sana. Although sijui kama mnaongeanga, lakini jana alikuwa tumetoka mahali na yeye kibarua. Tukipandia ile barabara ya kupanda hii ile ya lami ile. Si unajua ile ya makereza huko kupandia huko juu hiyo. Ndio sasa tukute ndio tuingie hapa tukuje huku kwetu. Nikapatana au ndugu yangu. Na huyu ndugu ile maneno amenifanyia kitu kubwa kushinda ndugu yenye mmetoka kwa tumbo moja. Sijui kama umeeleza kampuni yako ni gani.
Sisi tuna media. Unajua ile wakati tuliingia hapa, hiyo wakati tungekuambia kwamba sisi tunafanya hiyo mambo ya media. Mimi na work na Eastern TV. Na huyu ni rafiki yangu sana sana sana. Na mimi nasemanga ile muda yenye nimejuana na mtu, I determine friendship yetu itakuwa ya muda gani. So that's why sikutaka kusema kwamba mimi ni mtu wa social media.
Na media.
Kwa hivyo ningeomba kwanza uniwie radhi.
Sasa vile tu tulipatana na yeye, akatuambia hiyo kazi yake huanga anafanya, tukiwa na bibi yangu, hata tulikuwa tumefikiria sana. Ile tu kuongea kuongea sana. Akatuambia juu ya huanga na nini na mambo ya familia. Vile tu si hata naona uko na familia mzuri vile tu akaa huku na huyu elder. Kuna mahali ilifika akatuambia kuna kitu anaangalianga kwa simu zetu. Na kwa ile tu huanga mimi sinanga na shaka na hata na simu yangu, hata bibi yangu hata haiguzangi na mimi siguzangi yake.
Kuna kitu sielewi hapa.
Nini hiyo mama?
Umekuja pale mkaniambia nyinyi ni wasako. Saa hii mmekaa hapa chini Mmeanza kuniambia mambo ya media, mambo ya nini sijui. Nyinyi mnakaa wakora ama nyinyi ni wakora ama mmekujia watoto?
Watoto wa gani?
Watoto gani sasa?
I think our problem was the approach, only that. It's only that to
Unajua venye kuna wakora wanakujia watoto huku, baada kama nyinyi ni wakora mmekujia watoto, mngekuja na njia mzuri.
Hai.
Si kuanza kuniambia media, kuanza kuniambia sako. Sasa saa hii mimi sielewi kitu.
Watoto kiaje sasa? Unajua sasa sisi hata tukuelewi na vile tu ungetusikiza usikie sisi ni wakina nani. Sasa hey.
Tunashindwa ni watoto wa gani?
Si ndio sana shida.
Mimi ni bibi ya pili, mi si bibi wa kwanza. Bibi wa kwanza aliendanga na huku majuu, akaolekanga huko na mzungu. Mimi niko na watoto watatu hapa, wawili wa huyo bibi, mmoja wangu. So watu wa familia ya bibi wanakujianga hao watu, wanakujanga na nguvu, wanatuma watu hapa wachukua hao watoto.
Sasa
So
hapo sasa utuelewe. Sisi sio akina hao.
sielewi
Sisi sio akina hao.
Sisi si hao watu wenye unashinda ukisema ati oh, bibi ya kwanza ya pili, sio.
na nitawaamini aje kwanza? Nitawaamini aje? Juu mimi nilikuwa naenda shughuli zangu, nyinyi mmekuja mmeanza kuniambia media sijui nini.
Kwanza usikasirike, usikasirike.
Mi nitakasirika na mtatoka kwangu sasa.
Tulia. Tulia sasa, tulia tu. Umetukaribisha tu kivizuri, si ndio? Kwa saa hii tu vile tu umetukaribisha roho safi. Hiyo muda yote umetupea kukaa huku kwako. Kama kuna kitu tungekuwa tunakutendea kibaya, tungasaa kitaenda safi, si ndio? Tu tafadhali mama, unaweza tu uketi tu na utuelewe.
Kwanza nieleweni, mimi kwanza mnielewe, mniambie kenye inaendelea ama mtoke kwangu muende.
Basi keti ndio sasa tukuelewe. Tu ile tu roho safi. Umetulia sasa. Tumekuja huku kwako tukakuuliza kama huku ni kwa Elder Kimani, si ndio?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.